Mkasa ulianza. Yusufu aliamka asubuhi, mtoto wa Yakubu, akamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara, inni raaitu ahada ashara kaukaba, ewe baba yangu, nimeona nyota 11 mbinguni, washamsa walqamar, jua na mwezi, raaituhum li sajidin, vyote nimeviona vikiniporomokea, vyote vikianguka kwangu, ama vikinisujudia. Baba yake akamtazama akamwambia, la taksus ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, mwanangu, usithubutu kusimulia ndoto uliyoiota kwa nduguzo. Ndoto ni mzito, nyota 11, jua na mwezi vinakusujudia. Usithubutu kumhadithia ndugu yako yoyote. Ukihadithia ndoto hii, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi wewe mwanangu. Tuseme la ilaha illallah. Allah subhana anaogopa mwanawe ndoto aliyoiota kumuonyesha sasa mwanawe Nabii Allah Yakubu. Yakubu anaogopa ndoto ile aliyoota mwanawe, wakisimuliwa watoto wake wengine watamfanyia vitimbwi. Lakini lengo la Yakubu, hamuogopi mtoto yoyote katika familia yake, wala hakuna mtoto anaweza kumdhuru mdogo wao Yusufu. Anayeogopa pale tulipoanza, mwisho wa mazungumzo alimwambia, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, mwanangu, hakika ya shaitani kwa wanadamu ni adui aliyo wazi. Tuseme la ilaha illallah. Hilo ndilo lililomchosha na kumwogopesha Nabii Allah Yaqub. Shetani tunayemzungumza ndio yule ambaye Bwana Mtume Muhammadin anasema yajri fi ismi linsani majri dam, anatembea katika kiwiliwili cha mwanadamu njia za damu. Ukipatwa naye wakati huo akili zinakuruka, unatetemeka na kudondoka na kutojitambua nini unaongea. Ndio yule sheitani ambaye anataka wewe uzaliwe kuwa waziri, lakini ajue nyota zako wewe ni waziri, akutoe kwenye uwaziri akupeleke ukawa muuza vitumbua. Sema la ilaha illallah. Ndivyo sheitani alipoona nyota za Yusufu 11 zinang'aa, maisha ya Yusufu yako juu, hakukubali. Sheitani alitaka kumrudisha akawe mfungwa. Tusemeni subhanallah. Watoto wa mjini wanasema sheitani unaweza kuzaliwa beki akakuchezesha goalkeeper. Tusalie Mtume. Unaweza kuzaliwa midfield akakuweka bench. Upangu hataki ile 11. Hii ni misemo ya kimjini tu. Lakini nini maana ya haya maneno? Sikiliza kwa makini, nataka uwe na ibra kwenye kisa kidogo. Sisimulii kisa cha Yusufu, na kutaka wewe unaipata matatizo ya sheitani umjue vizuri shetani ni nani. Yusufu kama mtoto, semeni la ilaha illallah. Semeni kwa nguvu la ilaha illallah. Kwa sauti kidogo, mkisema hivyo ndio katika vitu anavyoogopa shetani. Semeni la ilaha illallah. Lile ambalo analiliogopa Nabii Allah Yaqub, fayakidu laka kaida, Yusufu lilimkuta baada ya mwenyewe kutereza. Walikusanyika ndugu zake Yusufu, mmoja akatoa rai, uktulu Yusufa au itrahuhu arda, Muweni Yusufu au mtoeni nje ya mji. Kwa haraka haraka mwingine akasema la taktulu Yusuf, msimuue Yusuf, wa alquhu fi ghayabati aljubba, isipokuwa tumtose, mtoseni ndani ya kisima. Huyu ni shetani anayejua nyota za Yusufu alizozaliwa nazo, anamtoa kwenye lengo na makusudio, amewaingia ndugu zake wawe chanzo cha kuangamia kwa Yusufu. Huyu ni shetani anayejua nyota zako na maisha yako uliozaliwa nayo. Anaweza akamwingia yoyote anayemtaka, au yeye mwenyewe akacheza na wewe. Baada ya kuwa meneja wa kiwanda cha korosho, ukawa muuza ndimu maarufu hapa Kiwalani. Sema la ilaha illallah. Na biashara yenye faida ndogo ni ndimu na pilipili. Sema la ilaha illallah. Shetani anacheza kweli. Wakafanya walioyafanya, wakamtosa Yusufu kisimani, wakachukua kanzu wakaitoa, wakaitia damu, wakatoka wakarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwa baba yao. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja wakati wa isha mnamo saa 2 kwa baba yao, wanalia vilio vizito. Yakubu anasikia makelele kwa mbali kabla hawajafika. Yakubu anajua tayari hawashamtendea walioyataka mwanangu. Sema la ilaha illallah. Ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Ewe baba yetu, tulikwenda sisi kwenye shughuli zetu za kuinda kama tulivyokuaga, tukamwacha mdogo wetu mahala pale ambapo tunaacha vitu vyetu, maji, birika, nguo, tunaacha masufuria, kila kitu. Si tukawa tukifanya mashindano, tunakwenda ya mbio. Akaja mbwa mwitu amemla, lakini walichokitanguliza kwa baba yao, we baba yetu huwezi kutuamini sisi hata kama sisi tukiwa ni wakweli. Kanzu hii hapa ya Yusufu. Tazama wale watu Mungu aliwasahaulisha. Kanzu wameijaza damu baada ya kumchinja mnyama mwingine, wakasahau kuichana chana. Yakubu akaichukua ile kanzu akaanza kuizungusha na kuitazama, akasema ama hakika mbwa mwitu huyu ni wa ajabu sana, ameivua kanzu ya mwanangu taratibu kabla ya kumla kama mwanadamu. Wale wakaelewa kwamba baba kajua. Sema la ilaha illallah. Kubwa na zito lililokuja kutokea sasa, Mwenyezi Mungu alivyokuwa na shani ya majambo. Wajaat sayaratun fa arsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Ukaja msafara. Sitoe kisa cha Yusufu, nataka uzingatie tu kidogo, tuseme inshallah. Fa arsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Wakamtuma mchota maji wao, akaenda kisimani kuchukua maji, akaingiza doo lake kisimani. Alipoyavuta maji, baada ya kuja maji ndani ya ndoo kaja mtoto mzuri sana. Jamaa akasema oh, mashallah, bishara gani mtoto mzuri kama huyu? Wakamwokota Yusufu, alikuwa full handsome Nabii Yusuf. Sema la ilaha illallah. Ni mzuri kuliko tunavyofikiria sisi mimi na wewe, lakini Qur'ani inatuhadithia uzuri wake. Mzuri sana. Uzuri wa Yusufu si ule wa kupaka makeup tunaofanya vijana wa leo. Sema la ilaha illallah. Maana vijana wengi sasa hivi wakienda saluni wanapakwa pakwa vitu fulani hivi, wanasuguliwa ili waonekane alhamdulillah. Tuseme la ilaha illallah. Na vijana wengine wanapaka sana wanja. Wanja, mashallah, vijana wanajitahidi na wanapendeza. Lakini Yusufu uzuri wake amezaliwa nao. Sema la ilaha illallah. Kutoka kwa la ilaha. Wa asarruhu bidhaa, wakamficha ficha hivyo mpaka Masri.
Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wakanu fihi min azahidin, wakaenda kumuuza Masri kwa thamani ya pesa chache zenye kuhesabika, na walikuwa hawana haja naye, kwa sababu wanajua mtoto huyu kwa uzuri huu si mtumwa huyu, tutakamatwa huyu. Waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, akasema bosi aliyemnunua katika jiji la Cairo kumwambia mkewe, akrimi mathwa, mpe makazi bora sana huyu mtoto, usimfanye mfanyakazi wa ndani, usimtese. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda mtoto huyu akatufaa au tukamuasi akawa mtoto wetu. Hii ni desturi ya watu weupe kubadilisha watoto. Walianza mambo yao yalianza Masri, kwamba unachukua unamnunua mtoto anakuwa wako wa familia. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo Yusufu akajikuta baada ya ndoto alizoota kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa, kashakuwa mtumwa. Tuseme la ilaha illallah. Lakini sasa utumwa, shetani anaifanya hiyo kazi, ambaye kule nyuma wake up bracket tumesema maneno haya, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Shetani kwa wanadamu ni adui mzito, si adui wa kukupotosha tu peponi na motoni, anakupotoshea maisha ya ulimwenguni. Na amini usiamini, shetani akiya control maisha yako ya duniani, akayaharibu, akakufanya kila siku unaumwa, ibada yako itakuwa ndogo kwa sababu ya maradhi ulionayo. Akikufanya una njaa, wewe una dhiki ya kupitiliza, ibada yako itakuwa ndogo kwa sababu ya wewe una dhiki. Wewe fikiria, umetoka asubuhi ujala, watoto wako hawajala, umeenda kuswali asubuhi. Mchana watoto hawajala, umeenda kuswali msikitini. Angalia shetani anavyokupa mtihani mfano. Haya, mpaka swala ya Isha watoto umewakuta wamelegea, wamekunywa maji matupu, wako wanne. Umekopa kila sehemu, anakuambia hapa si hatuna kitu bwana. Umeenda maduka yote ya ndugu zetu wa Kipemba, anakuambia ami hapa leo hatuna kitu. Tuseme la ilaha illallah. Sasa umefika wakati wa swala ya Isha, umeswali, umemaliza, angalia, umetoka nje msikitini, mlangoni umekuta na milioni 1 imedondoka. Msikilize shetani anavyokuchezea hapo. Sheria ya dini inataka ile milioni 1 ni ya mtu aliyotoka kuswali ikaidondosha, uiokota uipeleke kwa imamu. Na wanao hawajala toka subhi. Hebu pima imani yako maeneo haya, tuseme la ilaha illallah. Wewe utafanyaje? Kama imani yako kubwa utakata hata 200,000, shetani kashakupoteza. Afu 800,000 upeleke mbele ikatangazwe. Lakini kwa kawaida imani yako anaweza kuibadili. Ukaenda kwa mkeo, oh, mke wangu, hawa wote chipsi kuku mmoja mmoja, wanangu wote. Mume wangu imekuwa mimi walii bwana, mimi walii wa Mwenyezi Mungu, milioni 1 nimeiokota pembeni ya msikiti. Sio walii hiyo ya watu, irudishe brother. Huyo shetani anakuchezea uwalii kwa hela ya watu iliyodondoshwa. Na hela ilivyokuwa mbaya msikitini, maimamu inawashinda msikitini. Siku moja mimi sipiti sana Kariakoo. Siku moja vijana wameniona napita, shehe njoo bwana, tuna malalamiko hapa. Maimamu wetu zikidondoshwa hela hawatangazi, na wakitangaza wanasema kuna mtu kadondosha amana yake, lakini aje kuihadithia kama ilivyo, asikosee. Ikidondoka leso mnajua eh? Anainyanyua imamu anasema, waumini, kuna mtu kadondosha amana yake hii, naomba aje mbele kuichukua, tusije kuulizwa siku ya kiyama. Leso, tuseme la ilaha illallah. Leso unaitangaza kwa madoido namna hiyo. Mzigo anasema aje kuihadisia vizuri na ilivyofungwa. Na zilikuwa ngapi? Na ukifanya maskhara kama zimekuchanganya hela yako mwenyewe upewi. Kuna mtu aliulizwa hadi namba ya hela ilivyo. Watu wakamwambia sasa namba ya hela atashika saa ngapi? Mpe hela yake maalim. Hapana, kuna dhulma inaendelea. Sio wote lakini.
Sasa Ibilisi akiyachezea maisha yako, wanasema wasemaji, ufakiri unakaribia kuwa ukafiri. Ukiwa fukara ni rahisi Ibilisi akiyaweza kuyatengeneza hivyo, anaweza kukuingiza kushindwa kuimudu ibada yako ya kila siku. Sema la ilaha illallah. Na shetani anamchukua Yusufu anampeleka utumwani, ataki awe bwana mkubwa. Shetani alipomfikisha kule sasa, akasema sasa mbona huyu mtoto anakula vizuri? Sema la ilaha illallah. Si yule waziri ni mtu mwema? Alimwambia mkewe, mwanangu, mke wangu, mtoto huyu tumpe maisha bora sana. Waziri alikuwa mtu mwema. Na hapa ndo anatakiwa watu wanaofanya kazi za ndani wafanyiwe mambo kama haya. Walishwe mnachokula, waveshwe mnavyovaa, wawekwe mnapokaa, walazwe vile sawa na wanavyolala watoto wenu. Mfanyakazi ukimtoa nje ya mji huu au popote, ukaja ukampa maisha yasiyokuwa mazuri, akahisi kwa umri wake ananyanyaswa, ni rahisi sana kukunyanyasia watoto wako bila wenyewe kujua. Lakini mfanyakazi ukimpa maisha bora kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad, atawapenda wanao na atajiona miongoni mwa watu wa familia. Kuna mtu mmoja alimpiga mfanyakazi nusu wa kumua, alimwona anampika chai kwa maji ya chooni. Sema la ilaha illallah. Maji ya chooni ndio anachemsha chai. Ghadhabu hizi. Ana Yesu anateswa. Basi yale maji yakishaflashiwa anachota yale ndio anaenda kumchemshia chai bwana mkubwa. Wewe bwana siku akaona kwanza alitapika nje muda mrefu sana. Ingawa chai siku ile hajanywa yeye. Kafikiria zile chai za nyuma zote ndio itakuwa hivyo hivyo. Katapika mpaka nguvu zimemwishia. Hawa binadamu. Sasa sikiliza huyu mtu anavyojua kuishi na wafanyakazi, tena ni mtumwa. Akrimi mathwa asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, mpe makazi yalo bora huyu mtoto mke wangu, huenda akaja akatufaa au tukamfanya mwenetu wa kuishi naye. Haya ndo maisha. Tuseme la ilaha illallah. Shetani alimwambia Yusuf, sijakutoa Palestina uje zako Misri unywe juisi za tende kwa huyu bwana mkubwa. Chuki aliyokuwa nayo. Sijakutoa Palestina uje Masri Kairo upate kula nyama za mbuzi pamoja na huyu. Kwa sababu waziri alikuwa hakai juu ya meza akala, ila Yusuf kasogea. Shetani akasema nitakupeleka nilipotaka kukupeleka wewe, sio hapa. Akaanza kufanya mpango wa kumpeleka jela. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Kwa uzuri wake wanasema wanawachuoni, Yusufu alikuwa akikaribiwa na kina mama, akina mama nguvu zinawaisha. Tuseme la ilaha illallah. Kila mwanamke anamposogelea Yusufu, basi hujikuta mwisho wake udondoka. Huu ni uzuri wa hali ya juu sana. Allahu akbar. Tusemeni Allahu akbar. Hey, manake kuna mkasa hata kwa Qur'ani mzito Mungu anatuhadithia kutuonesha alikuwa mzuri kiasi gani. Ni huu ufuatao. Mama yake aliyomlea akataka kuanza kumtaka Bi Zalikha. Anamtaka Yusuf sasa. Anampenda sasa afanye naye mapenzi. Yusuf hataki. Mungu anasema wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladha albab. Wakatoka mbio wanakimbilia mlangoni, Yusuf anavutwa na mama, kanzu ya Yusuf ikachanika nyuma. Wanafika mlangoni, wanafungua mlango, wanamkuta bwana waziri kasimama mlangoni. Mama akabadilisha kisomo akamwambia mmewe, ma jazau man arada bi ahlika su, nini anastahili kupewa adhabu gani mtu ambaye alitaka kumbaka mkeo, yani kumfanyia ubaya mkeo, illa an yusjana au adhabun alim. Mimi nafikiri mtoto huyu aende jela akaishi au apewe adhabu kali yenye mafunzo.
Kumbe sio Yusufu. Wakati Yusufu alikuwa anakimbia, mama anamng'ang'ania. Sema la ilaha illallah. Mama anamng'ang'ania Yusufu, anatoka mbio. Yusufu anamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo mama. Mama anamwambia Yusufu, kidogo tu, mara moja tu. Sema la ilaha illallah. Hatari kubwa kabisa. Mlangoni somo limebadilika. Waziri akaja juu, ushahidi ukatoka haraka haraka, mtoto mdogo akashuhudia kwamba kweli mikasa iliyotokea pale kwa kanzu ya Yusufu ilipotazamwa ikaonekanwa mama ndo kambaka Yusufu, mtoto mchanga wa miezi mitatu ama sita, yuko mgongoni, amezungumza maneno hayo na watu wakaamini kwamba mama amefanya ubaya. Baada ya tukio hilo, waziri akamgeukia mama akamwambia, kwanza akamwangalia Yusufu akamwambia, Yusufu a'rid an hadha. Akamwangalia mkewe akamwambia, wastaghfiri li dhanbik innaki kunti min alkhatiin. Yusuf, takize, a'rid an hadha, takize, achana, chukulia kawaida, puuza jambo hili, limeshapita hili mwanangu. Alafu akamwambia mkewe, omba msamaha kwa dhambi ulizofanya kwa Allah, ulikuwa kwenye makosa makubwa. Wanawake wa Masri wakaanza kuleta nuksi na mazungumzo ya kwamba mwanamke wa waziri kamba kamfanya kazi. Fedheha hii toka ulimwengu haujapata kuumbwa, toka uumbwe Misri hii tujapata kusikia. Huu ni mkasa wa peke yake umefanyika kwa mwanamke huyu. Sema la ilaha illallah. Mama akukubali, akaita kalamu ili awaonyeshe wanawake wenzie ni namna gani huyo mtu ninayotaka kumbaka yuko. Akaweka kalamu kubwa, alafu Mwenyezi Mungu anasema falamma sama'at bimakrihin arsalat ilayhin wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Aliposikia vitimbi vya wanawake wa Masri, akawaita wanawake kwa barua, alafu alipowaletea mwaliko akamwambia, nina kalamu leo, kalamu yangu nataka tufanye vyakula vya thamani sana leo. Kila mmoja akampa kisu, huyu anamenya vitunguu, huyu anamenya karoti, huyu anamenya kabichi, huyu anamenya nyanya. Akamwambia tumenye vitu vya makachumbali, nataka nitengeneze pilau ya ajabu leo. Sema la ilaha illallah. Alafu walipokuwa wanashughulishwa na kumenya, akamwambia Yusuf khruj alayhin, Yusuf toka wasalimia akina mama hapo nje. Yusuf akatoka maskini. Alipotoka akawasalimia akina mama, mama zake alikuwa bado barobaro, mtu wa miaka 18, 19 kwenda 20. Akina mama walipomuona, Allah anasema kwenye sura 12, falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Walipomuona Yusufu wakafadhaishwa sana na yule mtoto. Baada kwanza walimtukuza sana, baada ya kukata nyanya na karoti wakazidondosha nyanya na karoti, wakawa wanamenya mikono yao na damu inaruka. Hakuna anayesikia maumivu kwa uzuri wa Yusufu. Mili ilivaa ganzi. Huyu ndo Mungu anaonesha namna gani walimuona Yusufu, ili wewe ujue alikuwa mzuri kiasi kipi. Wanakata mikono yao huku wanasema lillah, huyu si mwanadamu huyu. Sikiliza watu walimuona, huyu si mtu. Nani? In hadha illa malakun karim. Huyu hakuwa huyu, ila huyu ni malaika, malaika mtukufu kutoka mbinguni. Tuseme la ilaha illallah. Yusuf aliitwa malaika na waliomuona. Huu ndio uzuri. Alafu sio malaika wa kawaida, malakun karim, malaika mtukufu. Allahu akbar. Baada ya matukio yale, shetani akasema sasa nishapata nafasi na kupeleka jela. Kulia anatakiwa, kushoto anatakiwa, lakini yule mama Zaliha, mama Zulekha alipotoka akawaambia wale wanawake wenzie, mbona mmeumia umia namna hii? Maana Yusuf alimwambia rudi, sufuria zote zimejaa damu. Alipoingia ndani Yusuf ndo kila mtu yala, nimeumia, kumbe nimejikata, vidole vinaning'inia. Akamwambia ndugu zangu, vipi imekuwaje? Mbona mmejikata vidole? Mtasema nini leo kwa waume zenu? Mmeumia kwa sababu kipi? Si atakuwa balaa huko nyumbani au mtaongea kweli nyie?
Fadhalikunna alladhi lumtumnani fi, huyu aliyekusababishieni haya maumivu ndo yule mliokuwa huko visimani mnanicheka na kunilaumu mie. Mie nimekaa naye zaidi ya miaka 10, nimembaka mara moja tu. Tuseme la ilaha illallah. Nyie kwa mara moja mmekata vidore, si ndio ungekuwa mnambaka kila siku kwa kwenu? Sema la ilaha illallah. Wala in lam yafalu ma amuruhu la yusjunanna. Ila nakwambieni nyie wanawake wenzangu, mtoto huyu asipofanya mapenzi na mimi atafungwa. Atafanyaje? Lazima nifanye naye mapenzi. Wala naambia mwanamke mwenzetu, kwa hili kweli tu, kwa hili limeshindikana. Wanawake wabaya, tuseme astaghfirullah, hata mimi singeweza, astaghfirullah. Baada ya maneno haya na kauli hizi Yusufu kuzisikia, akamwambia Mwenyezi Mungu, asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bora nende jela, jela ni bora kwangu kuliko kuzini. Sikiliza ucha Mungu huo, sikiliza mtoto wa Yakubu anavyopambana na shetani, sikiliza shetani anavyomshindwa mtoto wa Yakubu. Mshinde shetani, tusemeni inshallah. Hey! Bora niende jela kuliko kuzini.